Kwa majina yangu naitwa mkaguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania Karata Hassan Karata, ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa wilayani Mbulu. Leo tumeweza kufanya ukaguzi wa pikipiki zote ambazo zinatumika na wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Na ukaguzi huu ni kuzingatia kwamba kuhakikisha kwamba vyombo vya moto ambavyo vinatumika na viongozi hawa vinakuwa vyombo vilivyopata sheria na utaratibu. Tumekagua zaidi ya pikipiki 435, lakini kuna nyingine ambazo hazikufika, lakini tunaendelea na ukaguzi huu kuhakikisha kwamba kila chombo cha moto ambacho pikipiki kupitia hii wiki ya nenda usalama kwa usalama barabarani kuhakikisha kwamba kila chombo tunakagua. Kwa hiyo tukawasiliana na viongozi wa wilaya wa chama kuwataka waitishe pikipiki zote, na kweli tuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu na pia na viongozi wengine mbalimbali ambao pia wametusupport sana kuhakikisha kwamba swala hili la ukaguzi tunalifanyia kazi kamilifu. Vyombo vyote tumevikagua. Nilianzia asubuhi kule wilaya Mbulu vijijini na hatimaye baada ya saa 8 nikaja huku Mbulu mjini, lakini kuna madhaifu ambayo tumeyapata kwa baadhi ya madereva ambao hawana leseni na kuna baadhi ya madereva ambao wameshindwa kuweza kuhakikisha kwamba pikipiki zao zinafuata sheria na kanuni za usalama barabarani, kuhakikisha pikipiki zao zinakuwa ziko vizuri kwa ajili ya matumizi ya barabara. Lakini pia tumewapa ushauri madereva hao, tukawataka nao watoe maoni yao, wakaomba jeshi la polisi kwamba tuhakikishe kwamba tunaletea mafunzo, na tumeahidi kwamba tunaletea mafunzo na wale wote ambao hawana leseni za udereva tuhakikishe kupitia mafunzo ambayo tutaleta kupitia vyuo vilivyosajiliwa serikalini ambao vipo kwenye mfumo mzuri, viweze kuja kutoa elimu na kuhakikisha kwamba pia wadau hawa wa pikipiki hizi kuweza kupatia mafunzo yao na kupata leseni zao. Lakini pia baadhi ya mapungufu kwamba kuwa na tairi chakavu, tairi zimeisha. Tumewashauri pia ndani tumewapa siku 2 kuhakikisha kwamba tairi wanaweka tairi mpya, ambao hawana side mirror wanaweka side mirror vizuri, ili kuhakikisha wanapokuwa barabarani pia wanavaa helmeti na pia kujiepusha kupakiza abiria zaidi ya mmoja. Haya yote ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba jeshi la polisi tunasimama kamilifu kuhakikisha tunalinda raia na mali zao. Maana kupitia pia elimu hii, ukaguzi huu utapelekea kupunguza idadi kubwa ya ajali katika wilaya yetu hii ya Mbulu.